Tuzungumze kuhusu soka la nje ya Tanzania. Umecheza sana nje ya Tanzania. Timu kubwa kama Wydad, umecheza Saudi Arabia pia. Niliwahi kusikia kupitia Clouds FM ukisema kwamba Saudi Arabia uko unacheza Championship na sio Premier League.
Yeah, championship. Sio Premier League.
Inashtua, inashangaza, inafikirisha sana. Ulikuwa Wydad ni level ya Premier League, timu kubwa Afrika. Kwa nini Championship? Uliwaza nini? Ilivyokuja ofa ilikuwa ni kubwa kuliko Wydad. Championship ni daraja la kwanza. Watu wanawaza kwa nini daraja la kwanza na sio Premier League?
Unajua mimi kumbukeni mimi nilitoka kwenye matatizo.
Yeah.
Nilikuwa niko nje muda mrefu. Kwa hiyo nisingeweza kupata klabu ya haraka haraka hivyo kama watu wanavyofikiria ligi kuu. Zilikuwepo ofa za ligi kuu lakini zilikuwa very low. Kwa hiyo watu wangu wanaonisimamia hawakuzihitaji zile ofa. Lakini ilikuja ofa ya Saudi Arabia, lakini ukiangalia championship yao, yani ni bora nikacheza ile championship, itanisogeza kiasi fulani kwa sababu nilikuwa nimekaa muda mrefu. Yeah, nilikuwa sina timu. Kwa hiyo wakaona hii itanifaa, lakini pia ukiacha tu timu pia maslahi. Maslahi makubwa sana.
Maslahi ya Championship kule ni makubwa kuliko Premier League ya taifa kama Morocco.
Yaani nisifiche. Morocco hawafikii. Yaani Morocco hawafikii kabisa. Morocco watoe hapo. Morocco mpira wako juu kiukweli. Hata ligi ya maslahi ya hapo watoe.
Lakini kuhusu maslahi kwa tu kama Misri labda.
Labda kidogo Misri anapocheza Imidi kidogo na Tunisia.
South Africa na sisi hapa ndani South Africa na sisi tujiweke.
Na Algeria pia kidogo. South Africa pia wapo vizuri.
Sisi tujiweke.
Hata sisi wa Tanzania. Ya tuko vizuri. Kama sasa hivi mchezaji anaweza akapewa si chini ya dola 400,000, na maana tuna uwezo wa kulipa wachezaji. Wachezaji wanalipwa karibuni milioni 20 mshahara wa kigeni, milioni 25. Kuna mchezaji nasikia Azam analipwa karibuni milioni 30 sio 40. Sasa tuna na maana tuna deserve kuingia kwenye kumi bora ya Afrika. Kwa hiyo mimi nafikiri Tanzania pia wanalipa vizuri, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona mabadiliko. Tunaona mabadiliko. Yaani sasa hivi tutasahau kumwona mchezaji analipo milioni 2 wala 3. Tutasahau.
Inaenda inapinduka.
Ni kwa sababu mpira wetu unazidi kuwa mkubwa, na viongozi ambao wanakuja kwenye vilabu vyetu hivi kiukweli wamekuwa watu fulani wa kuwawezesha wachezaji. Kwa hiyo mimi kama mimi nawasifu Simba, Yanga, Azam, hata na vilabu vingine pia wanajitahidi kweli kuwathamini wachezaji, wanawalipa. Yeah. Hata kama kuna mapungufu yapo, mapungufu yao, lakini sasa hivi mpira umekuwa wazi na wanalipa vizuri sana.
Saudi Arabia wana project yao ambayo sasa hivi inaendelea. Wanachukua wachezaji wakubwa Ulaya, kitu ambacho hata rais wa UEFA, shirikisho la mpira la Ulaya, aliwaambia kwamba hii project ni kama walikuwa nao China, inaweza isidumu na itakuja itakufa kwa mujibu wa yeye. Uko Saudi Arabia umecheza championship, ni njia sahihi ya wewe kufika sehemu fulani. Uliona nini wakati uko Saudi Arabia? Nataka unipe uzoefu wako wa soka la kule, project ambao wao wanaifanya, uwekezaji mkubwa wa soka, wanawatreat vipi wachezaji wa kigeni, kipi ambacho Tanzania tunaweza tukajifunza kutoka Saudi Arabia na hii project yao, huenda na sisi tukapata kitu na kufanya kama wanaofanya wao.
Kwanza unajua Saudi Arabia, mimi ni mgeni pale, nimekaa kama mwaka mmoja tu. Lakini kwa uzoefu wangu niliokuwa nao naweza nikazungumzia, unajua Saudi Arabia wanataka kuipromote ligi yao, wanataka waifuatilie zaidi. Na Saudi Arabia kiukweli wana hela, wakiamua kumchukua mchezaji hawashindwi kwa sababu wana hela na wanapenda mpira.
Hawashindi.
Wao wanapenda furaha tu. Wanapenda kuona mtu ambaye wanamtaka wao, kama ni Messi, Ronaldo, sijui Benzema, yoyote yule.
Ronaldo yes.
Kama wanaweza kuongea na ile klabu wanaweza kumchukua.
Haisumbui.
Kwa hiyo ndio maana umeona hata Ronaldo pale yupo leo hii, umeona tena Benzema amekuja na bado kuna wengine wanaenda pale. Kwa hiyo mimi naweza nikasema wale ligi yao wanataka kuipromote ili waweze kuifikia hata ligi ya Uingereza. Yaani wao wanachotaka ligi ya Uingereza ile ikizungumziwa na wao pia wazungumziwe, kwa sababu wachezaji maarufu wakubwa wapo kwao. Ndicho hicho wanachokitaka. Lakini pia mpira ni biashara. Mpira ni biashara kubwa. Anapokuwepo Ronaldo pale kuna kitu kinaingia. Umeona? Kuna income pale ambayo ipo. Kwa hiyo huwezi kuwa na mtu bila kupata kitu. Kwa hiyo wanajua Ronaldo tuko naye leo hii, lakini kuna kitu sisi tunapata. Let's say Ronaldo yupo pale, labda kuna matangazo ambayo wanayafanya. Yale matangazo wanaingia ba mkataba, yale matangazo hela nyingi inaingia kwa nani? Labda kwa viongozi wa Saudi Arabia. Ronaldo bana anapata kidogo. Kwa sababu gani? Wanaweza kumwambia bana, sisi tunakuingiza kuna hiki kitu, lakini sisi tutafaidika hichi na wewe utafaidika hichi. Kwa hiyo yote ni biashara. Na ukiangalia hata jezi zake, unapouza jezi ya Ronaldo maana inauzika sana, inauzika sana.
Inauzika yes.
Kwa hiyo ile ni kupromote ligi yao, lakini pia mimi nilikuwa championship Kwa kule chini kidogo sijaona kupromote sana, kwa sababu ukiangalia kule wachezaji wengi wanatoka mabara ya Brazili, wengi hawatoki Afrika kule, unajua wachache sana.
Okay.
Yaani mimi kila nchi, yani kila mechi ninazocheza nakutana na wengi wanatoka Brazili, wanatoka Uruguay, Amerika, Amerika Kusini, wengi wanatoka huko.
Amerika huko.
Lakini Afrika kwa wachache sana. Yaani wako wachache sana. Kwa hiyo ni watu ambao wanawekeza kwenye mpira, lakini pia unaona ni watu ambao wanapenda mpira na wanawalipa wachezaji vizuri.
Sawa.
Kwa sababu kama mimi nimecheza championship kwa kiwango ambacho nilikuwa nalipwa, na maana kama ningekuwa nacheza ligi kuu, ligi 1 ile, na maana ningekuwa niko mbali zaidi. Lakini nimemaliza mkataba. Sijui kama nitapata nafasi ya kurudi pale pale au ya nimekuwahi, au nitapata timu nyingine kubwa au nitaenda nchi nyingine.
Na swali langu linafuata, umewahi. Hongera sana.
Mimi kwangu ninachoangalia ni maisha yangu, siangalii timu wala siangalii nchi. Naangalia maisha yangu, naangalia na kiwango ambacho nahitaji mimi kukipata. Sio kwamba naangalia sana fedha, no. Naangalia sehemu gani nitapata nafasi ya kucheza, nafikiri hela itakuja tu.
Sawa. Swala la mkataba wewe kuisha, mpaka sasa hivi haujaongeza, kwa tafsiri fupi, uko free.
Sijaongeza. Niko free na ile timu sasa hivi imenunuliwa. Kwa hiyo wale watu viongozi wa mwanzo wote wametolewa.
Imenunuliwa tena?
Kwa hiyo maana na wao pia hawezi jua wamekuja na kitu gani kipya, amekuja kocha mpya, amekuja benchi jipya, amekuja mabosi wapya.
Na kitu gani kile?
Kwa hiyo sisi wachezaji ambao wa kigeni ambao tulikuwepo pale, wengi wao tulikuwa tuna mwaka mmoja mmoja.
Okay.
Kwa hiyo sasa ni wao wenyewe kwanza kuangalia nani ataturudisha, lakini pia hiyo ni kazi yao. Sisi hatuwezi jua, sisi ni wachezaji, tunafanya biashara. Inawezekana akaniletea ofa, nisikubali ile ofa, nikapata ofa sehemu nyingine, nikaondoka nikaenda sehemu nyingine.
Kiufupi kwamba mpaka sasa hivi hujui kama utarudi, na pia haujafanya maamuzi unakwenda wapi. Dirisha la usajili liko wazi sasa hivi.
Iko wazi kubwa sana. Sina pressure.
Una pressure?
Sina pressure yoyote. Kama niliweza kukaa miezi 6 sina timu na nikaweza kupata timu, kwa nini niwe na pressure sasa hivi wakati nimeshacheza na nimeweza na goli 8, assist 1? Kwa hiyo sina pressure. Mimi naamini Mungu, naendelea kufanya mazoezi, naendelea kumwomba Mungu, naamini Mungu atanipa kile ninachostahili kukipata. Sio ninachokitaka, ninachostahili kukipata. Kwa hiyo mimi naendelea kumwomba Mungu na najua Watanzania wananiombea, wananipenda na wanaamini Simoni hawezi kukosa timu. Kwa hiyo naomba Mungu, na maana tuwezi kukaa muda mrefu. Ya, chochote kinaweza kukatokea tu.
Chochote.
Na nitaweka wazi pia. Nikipata timu, kama sitoweza kutembea kwenye media, basi nitaweka wazi kwenye mtandao.
Ukisha post tu pale mimi na sehemu fulani mashallah watu wanaona.
Watu wataona ya, watu wataona ya.
Sawa. Kuna issue za kimikataba. Isha kukuta hii ukiwa Wydad. Utupe uzoefu wa hili. Wachezaji wa kigeni mkiwa nje ya Afrika ama nje ya nchi yenu, upande wa mikataba huwa mnawekwa kwa mazingira gani? Wanaruhusu wewe uelewe mkataba ama ni issue ya wakala wako pamoja na uongozi husika? Kuna kuwa na changamoto gani kwenye upande wa mikataba? Tunukuu mkataba mfupi tu wa mwaka mmoja ambao umesaini Saudi Arabia. Wewe uliuelewa?
Mkataba wa Saudi ule niliuelewa, lakini sio mimi tu, ni watu ambao wako nyuma yangu. Ndio nazungumzia kina Yasmin na wanasheria wangu. Unajua sisi wenyewe hatuwezi kuwa na akili ya kuelewa yote ambayo yameandikwa mule.
Hivi ni kwa nini? Yaani ni kwa nini iko duniani kote mchezaji yaani unakuta mchezaji anasaini baada ya wakala wake kukamilisha kila kitu. Kwa nini wachezaji wa mpira hawana ule uelewa ama kungamua bana hii contract yangu nataka hichi na hichi, yani kujisimamia mwenyewe? Kwa nini inakuwa changamoto?
Ni ngumu kumpata mchezaji anaweza kujisimamia mwenyewe. Hiyo sijawahi ona. Inawezekana akawepo anajisimamia mwenyewe, lakini ni ngumu sana. Kwa sababu kuna matatizo ya hapa na pale yanatokea, lazima upate msaada. Unajua mchezaji, sisi kazi yetu kubwa ni uwanjani. Hivi vitu vya nje vingi sana vinatushinda. Ni kutokana na nini? Wengi wa wachezaji wengi wao 90%. Yani hatuna elimu ile ya mikataba. Yani hatuna elimu ya ile mikataba, ni sifichi, yani hatuna elimu. Yani nikizungumzia hatuna elimu, sio elimu ya darasani, kutokuelewa, hatuna elimu na uzoefu wa ile mikataba.
Lugha pia ni changamoto.
Lugha pia ni changamoto, na ndio maana unaona hata watu wengi wakipewa mikataba wanaomba wakae hata wiki wapitie ile mikataba. Ni kwa sababu anahitaji kuitranslate ile mikataba. Kama mimi mkataba wangu wa ule kule nilivyokuwa Morocco, watu wengi wanajiuliza mkataba niliopewa, mimi nilisainishwa mkataba nilivyokuwa niko Uturuki. Nakumbuka kipindi kile tulikuwa na Ndairagije, timu ya taifa, tulienda kufanya maandalizi kule.
TTNS.
Mimi nilitumia mkataba kule na Wydad, wakaniambia huo ndo mkataba. Kumbe ule mkataba nilikuwa ni mkataba wa awali. Wakaniambia huo ndo mkataba wenyewe. Mimi nikasaini ule mkataba, ulikuwa kwa Kiingereza, ambao niliwatumia watu wangu wakauelewa, akasema huo hauna shida.
Saini.
Na nikasaini. Kumbe wao kuna mkataba ambao wameuandaa kule ambao umeandikwa kwa Kifaransa, huo ndio sasa utaenda federation na utaenda kwenye chama cha mpira cha CAF sasa. Nikasema sawa, ndio maana nilivyoenda kule Morocco, nilivyompigia agent wangu, Nilivyompigia agent wangu na watu wangu akaona si ni ule ule. Kwa wao wakajiridhisha.
Wakasema saini.
Wakajiridhisha wakasema sasa wale mimi ndio wamenichezea mchezo. Umeona? Kwa hiyo wakanifanyia uhuni.
Ulikuwa kwa lugha ya Kifaransa.
Kifaransa ule ule ulikuwa Kifaransa. Hawakuweka kwa Kiingereza. Kwa hiyo kuna baadhi ya vipengele kule kule na huku vilikuwa tofauti. Kwa hiyo ule ukaonekana una haki ule. Ule wa kwao ukaonekana una haki. Kwangu mimi ukaonekana hauna haki kwa sababu hauna stamp zile. Kuna mihuri ambayo ilitakiwa iwepo. Sasa hamna. Kwa mimi nikawa sina cha kujitetea. Okay, ule wa kwao, turudi ule wa kwao, ule wa kwetu tu cancel. Ule wa kwao ulikuwa ukapita, lakini sasa kuna vitu mule ambavyo wao wakawa wameenda kinyume pia wao wenyewe.
Ukapita.
Kwa wao wenyewe wakawa wamejifunga. Ndio maana mimi kesi nilishinda.
Kwanza kabla sijakuuliza swali, kuna story nataka nikupe kidogo kuhusu Bruno Fernandes. Unamfahamu? Bruno kwenye saga yake kutoka Lisbon kwenda Manchester United, ilisumbua sana. Ikafika mahali akamwambia meneja wake, ukienda kama hujakubaliana nao, hujafika makubaliano, usirudi huku Lisbon. Yaani na kumtishia kabisa kumfukuza kazi. Unafikiri kuna uhitaji wa wachezaji kujua mikataba, kungamua wenyewe? Uhitaji huo upo, na kama upo, na kwa nini wewe hauna?
Mimi nafikiri niongee kwa kifupi. Yaani issue ya mikataba umeona imetokea kwangu mimi. Imetokea pia kwa Fei, nafikiri inaweza kuwa kina utofauti. Sitaki kuzungumza sana ya Fei, lakini nazungumza kwangu mimi. Kikubwa sisi tunahitaji kuwa na watu tu. Yaani no way, sisi tunahitaji tuwe tuna watu ambao wanatusaidia.
Kwenye mdili kwenye uwanja tu.
Sisi tudili kuna uwanja kwa sababu hakuna tunachokijua. Ushaikuwa pale kibunda pale mezani, hauwezi kuwa na akili kutaka kuangalia nini kimesaini mle.
Basi.
Inawezekana mkataba ndani kule peji ya 3 imeandikwa mkataba wako maisha kuna ile timu.
Okay.
Yeah, hujasoma mkataba wako maisha kuna ile club una sign.
Na safari hiyo hujasoma, hujafunua.
Kwa hiyo kile ni kitu kibaya, sio kitu kizuri. Sisi tunahitaji watu kiukweli, ya wananisikiliza hapa ambao watakuja kuniangalia kwenye hii interview, wawe na watu ambao wanaweza wakawasaidia. Yeah, hicho ndio kikubwa.
Ikitokea mchezaji akapewa mkataba wa maisha na hajajua ameusaini, Allahu Akbar.
Inabidi sasa kwa sababu siajui. Inabidi kwa sababu ajui.
Hiyo noma hiyo.
Ni mbaya sana kiukweli, inatuumiza sana sisi wachezaji. Ukiangalia sisi ndio maisha yetu, hatuna ile akili ya mikataba, si akili yetu ni hela na kufanya kazi uwanjani. Kwa hiyo pia ni sio kitu kizuri kiukweli, kwa sababu mchezaji unaweza ukamsainisha hivyo alafu mwisho wa siku yeye ndio maisha yake. Labda amepata ofa sehemu nyingine, anataka ku move on, nyinyi mnataka kumzuia. Kwa hiyo ile pia inatuumiza sisi wachezaji. Ila sisi wachezaji lazima pia kabla ya kusaini tuwe na watu ambao wanaweza, watu sahihi ambao wanaweza wakawa na huruma na kujua nini mchezaji wangu anahitaji, lakini sio mtu anakuja kwako kwa maslahi yake. Huyu mtu anakuja kukusimamia. Unajua kuna watu wawili tofauti. Kuna mwingine anakuja kwako kwa maslahi yake yeye, na mwingine anataka kukusimamia.
Mwingine kusimamia. Msuva, lakini hakuna namna mtu akuje kusimamia lakini asipate faida.
No, yaani mtu yote lazima apate faida.
Lazima apate faida.
Lazima apate faida, lakini lazima kwanza uanze wewe mchezaji. Ukiona mimi nimepata hichi, basi hata huyu pia anastahili kupata hichi. Lakini sio yeye aanze kupata alafu wewe bado hujapata. Ile kidogo mchezaji pia anakuwa inamuumiza. Kwa hiyo pia nazo ni changamoto za usimamizi. Kwa hiyo kubwa lazima upate mtu sahihi ambaye ana huruma na wewe. Ndio.
Sawa. Tumezungumza mengi sana Msuva, mengi sana. Lakini kuna moja kubwa ambalo kila mtu kichwani analo. Umegusia kwa uchache sana kuna mahali, lakini sijataka kukazia, nimesubiri mpaka nikuulize la mwisho. Maswali ni mengi. Kila mtu anauliza, kila mtu anatoa hoja yake, kila mtu analeta tetesi. Kila kinachozungumzwa hapa kinahusu hili. Simon anakwenda wapi? Hatua inayofuata ya Simon Msuva ni ipi? Sasa hivi uko free.
Ndio.
Tutategemea kuona wapi Simon? Unijibu, ni ndani ya Tanzania ama ni nje ya Tanzania? Kwa Afrika ama nje ya Afrika kiujumla? Tutakuona wapi Simon msimu unaofuata?
Mimi nafikiri sitaki kuongea sana. Mimi ni mchezaji huru, kishasema. Tuombe tu Mungu kokote nitakapojaliwa kwenda, basi Mungu ndo amependa hapo niende.
Ofa zinakuja.
Ofa zinakuja tu nyingi tofauti tofauti za Afrika na za UAE, yani nazungumzia Asia. Ya, na mimi target yangu kubwa ni Asia.
Hilo nilikuwa nataka uniambie sasa issue.
Target yangu kubwa ya Asia. Ulaya ikitokea sawa, nitakwenda tu, lakini pia nategemea na kiasi ambacho kitakuwepo kule. Kama ikitokea ofa ya Ulaya, lakini Ulaya sijaweka 100%. Nimeweka sana kwenye mabara haya kwa sababu ya passport yangu jinsi. Unajua Ulaya pia wanaangalia sana age, eh. Ya, kwa hiyo na mimi target yangu ni kwenda kucheza haya mabara.
Hivi age miaka mingapi Simon?
29 sasa hivi.
29. Hiyo bila kubabaisha.
29 sasa hivi. Kwa hiyo lazima niangalie kibunda hapo.
Umehitaja kwa msisitizo sana, umeweka muhuri.
Siwezi tena kuanza kufikiria tena kitu kingine. Sitaki Ballon d'Or wala sitaki medali mimi.
Kibunda.
Mimi nataka hela tu sasa hivi. Na maana ukiona hata medali yangu ya Wydad niliiacha ile.
Uliwaachia?
Niliwaachia.
Sawa. Msuva, nikushukuru sana kwa wakati wako. Nimefanya mahojiano na wewe, nimefurahi, nimejifunza vitu vingi sana.
Safi, tuko fresh.
Karibu sana Mpenja TV, umetuheshimisha.
Hamna noma, familia. Mpenja TV familia ni mtu wa karibu. Tumeanza kujuana muda mrefu. Kwa hiyo na mimi pia nimefurahi kuja hapa na kukutana na nyie.
Jopo zima umeliona eh?
Ya, nimefurahi kiukweli.
Watu kazi.
Nimeona wote hapa kwa familia tena.
Sawa, sio kwa familia. Kwa tukivua kofia ndio nani huyo? Familia Mpenja.
Familia Mpenja.
Asante sana Simon.
Hamna noma, poa.
Mwanamichezo, tumezungumza na Simon Msuva tangu tumeanza mpaka kufika ukomo. Nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe mtazamaji na mwanamichezo mfuatiliaji wa Mpenja TV kukaa na mimi mpaka tumetamatisha. Nafikiri utakuwa umefahamu vingi sasa kuhusu Simon Msuva. Tumezungumza kuhusu mpira wa ndani, tumezungumza kuhusu timu ya taifa na mpira wa nje ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Afrika. Kiujumla umefahamu hatua itakayofuata kwa Simon, namna ambavyo ana display mpira wa Tanzania na vitu vingi ambavyo umesikia. Basi na shaka utakuwa umeenjoy kweli kweli na kujifunza vingi. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mkono salama picha na kupa Albert Mringo. Tunapewa nguvu kubwa na ya kutosha na NBC Bank, wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwamba shinda mechi zako kupitia NBC na wao watimize malengo yako kukupa huduma bora yenye viwango vya kimataifa. Sina la ziada, nikwambie tu kwa heri, wakati mwingine tena. Asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _. Mpenja TV, tunazungumza michezo.